Mbawa za malaika imeandikwa la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Na katika vile vile wama min huriyatul ain, hakuna yeyote katika hurul ain illa maktubun ala unqiha Muhammad, isipokuwa imeandikwa katika shingo yake hurul ain Muhammadun, jina la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wama min ghurfatin min ghurafil janna, hakuna chumba katika vyumba vya janna illa maktubun, isipokuwa imeandikwa ala saqfiha, katika sakafu yake Muhammadun, jina bado la Mtume sallallahu alaihi wasallama. Hapa kuna ishara mbili. Ishara ya kwanza, man arada an yadkhul janna, yeyote ambaye kwamba anataka kuingia katika janna, fa alayhi an yusallia ala sahibu hadha alism, amswalia, ajilazimisha kumswalia mwenye jina hili, alladhi kutiba aljanna, limeandikwa katika sakafu za janna jina la Mtume sallallahu alaihi wasallama. Waman arada an yatazawaja min hur al-ain, na yeyote yule ambaye kwamba ataka kuoa katika hur al-ain, la budda an yakhtubaha, hana budi kwenda kumposa hur al-ain min waliha, kutoka kwa wali wake, naye si mwingine ni Mtume sallallahu alaihi wasallama. Wa ya'khudha na achukue muwafaka kamili min wali hur al-ain, kutoka kwa wali wa hur al-ain. Ala huwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, naye si mwingine ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, al-maktubu ismu, ambaye jina lake limeandikwa sharif tukufu, ala kulli huriyatul ain, katika shingo ya kila hurul ain. Fabihadha, kwa hii ndugu msikilizaji, yatabayanu laka baadhi manazil ism al-Muhammadi, imebainika kwa wewe baadhi ya sharafu na utukufu wa jina la Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye kwamba ameteremshiwa Qur'ani tukufu katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani sallallahu alaihi wasallam. Mwisho kabisa tukitamatisha hii, imekuja katika fadhila mbalimbali na hadithi mbalimbali katika kuita watoto kwa jina la Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi nyingi, hadithan adida ay kathira, zinazozungumzia kama vile ilivyopokelewa katika alivyoipokea Khatib radhiyallahu ta'ala anhu arda kutoka Sayyidina Ali radhiyallahu ta'ala wa karamallahu wajhahu, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha samaitum walada Muhammadan, mkimwita mtoto Muhammadi, faakrimuhu, muheshimuni yule mtoto, mkirimuni, wa ausiu lahu fil majlis, na mkunjulieni katika makazi, manake katika kikao akija Muhammadi mupisheni apate mahala pa kukaa. Si tu mtoto apishwa, but ni heshima ile jina alolibeba alopatiwa yule mtoto. Wala tukabihu lahu wajha, wala msimtukane yule mtoto ambaye amepatiwa jina la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hata kama hajapatiwa jina la Mtume, si vizuri kuwatukana watoto wadogo. Akrimu auladakum, Mtume asema watukuzeni watoto wenu. Lakini hapa imekuja uspecial wa yule ambaye amepatiwa jina la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vile vile imepokewa katika hadithi nyingine kutoka kwa Ibn Asakir, kutoka kwa Abi Amama, hadithi yenyewe ni marfu, asema Suyut katika Darul Mukhtar, kitabu hicho, hadithi ambayo isnadi yake iko sawa kabisa, asema annahu inna lillahi ta'ala malaika, Mwenyezi Mungu anao malaika sayahina, wanaoenda ardhini, wanaozunguka wakitafuta nyumba katika majumba ambalo nyumba ile ina jina la mtoto anaitwa Muhammad, wakifanya ile tahris, kuhifadhi na kulinda ile nyumba, ta'dhiman lismi al-Mustafa, yote kwa sababu ya kuadhimisha na kutukuza jina la Mtume sallallahu alaihi wasallam alopewa yule mtoto ambaye yuko katika nyumba fulani katika nyumba za hapa duniani. Yote ni ishara inayoonyesha heshima na sharaf na utukufu wa jina la Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama. Man wulida lahu al-maulud, Asema Mtume katika hadith, yeyote alima kwamba itazaliwa kwake mtoto fasama Muhammadan, akamuita Muhammadan kwa sababu tu hubban bi, anipenda mimi, watabarrukan bismi, na kutaka baraka kwa jina langu, kana huwa, atakuwa yeye yule anayempa mwanawe jina kwa ajili tu ya mapenzi, anipenda na kutaka baraka zangu mimi kwa ile jina, yeye na mwanawe fil janna, watakuwa katika janna. Hii yote inaashiria sharaf na adhama na utukufu wa jina la Mtume sallallahu alaihi wasallama. Imepokewa katika Jafar bin Muhammad kutoka kwa babake asema, idha kana yawm alqiyama, itakapokuwa siku ya Kiyama, atanadi mwenye kunadi, ala liyakum man ismuhu Muhammad, yule ambao kwamba jina lake ni Muhammad, liyadkhul janna, ili aweze kuingia peponi, likaramati ismihi, kwa heshima na taadhima ya jina la Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma annahu sallallahu alaihi wasallam asema, Mtume asema, idha kana yawm alqiyama, itakapofika siku ya Kiyama, yunadi mnadi, atanadi mwenye kunadi, fil mawqif, katika mawqif, ala liyakum man kana ismu Muhammad, na asimame yule alokuwa jina lake ni Muhammad, falyadkhul jannata bikaramati, angie katika janna kwa karama yangu na utukufu wangu na utukufu wa jina langu. Na unakuja kuangalia ndugu msikilizaji, katika taadhima ya jina la Mtume sallallahu alaihi wasallama, tukimalizia katika taadhima na sharafu ya jina la Mtume sallallahu alaihi wasallama, majina mawili kama tulivyoashiria, Muhammad na Ahmad. Tukianza na Muhammad, ni kuwa sisi sote tumeumbwa katika haia, katika shape ya jina la Muhammad. Leo wewe jaribu nyumbani ulale kwa mkono wa kulia, ujikunje vizuri, uweke mkono zako katika mashavu vizuri, karibu na masikio, utaona umelala mlalo ambao unaashiria jina la Muhammad. Umeumbwa katika jina, katika haia, katika shape la jina la Mtume sallallahu. Ndio maana katika sharafu hii hakuna kiumbe atakaoingizwa ndani ya moto wa Jahannam illa wakad budil wa ghayr, isipokuwa atakuwa ameshabadilishwa, ima awe ni khanaziri, ni nguruwe, au awe ni punda, au awe ni jibwa, ndio aweze kurushwa ndani ya moto wa Jahannam. Lakini huwezi tupwa ukiwa uko hivyo hivyo, kwa sababu umeumbwa wewe kwa shape la jina la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukiingia katika Ahmed, angalia kiamu katika swala. Ahmed kama tulivyosema ni Ahmad khalqi lahi li rabbi, kiumbe muhimidi wa Mola wake. Na Hamida Ahmed imetokamana na Hamida, amehimidi, manaka amepraise, amehimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na vile pia Mwenyezi Mungu anaweza kumpraise mja wake, anaweza kumtaja mja wake kwa uzuri, kumhimidi mja kwa uzuri kwa yale ambayo ameyafanya. Sasa ilivyokuwa ni Ahmed, na katika swala ni sampuli miongoni mwa sampuli za kumhimidi na kumuabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa liyakum man qama fi sala bihimdihi, asimame mwenye kusimama katika swala kwa kumhimidi Mwenyezi Mungu. Ndio maana ukisema katika swala ile alif Ahmed, alif kwa Ahmed ni kile qiyamu, kisimamo. Dal kwa Ahmed ni ile ruku yako. Mim kwa Ahmed ni ile sujudi yako. Na dal he katika Ahmed ni ruku, mim katika Ahmad ni sujud, na dal katika Ahmed ni ile atashahud, atahiyat wakati umeketi. So mpaka katika swala twaswali kwa namna au kwa haia ya ismu al-Mustafa, twasimama mbele ya Mwenyezi Mungu kumhimidi Mwenyezi Mungu na kumtaja Mwenyezi Mungu kwa lakaba aliyomtolea Mtume sallallahu alayhi wasallam Ahmed. Wallahu wa rasuluhu alam. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim. Allahumma taqabbal siyamana, Allahumma taqabbal siyamana wa ruku'ana wa sujudana wa qu'udana wa tawbatana wa istighfarana ya ilahi awwalin wal akhirin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad.